Spika, shughuli za Bunge. Mkutano huu wa 17 wa Bunge la 12 ulipokea na kujadili taarifa mbalimbali kutoka kwa kamati za kudumu za Bunge, maswali kutoka kwa waheshimiwa wabunge na majibu ya serikali, sambamba na kujadili na kupitisha mapendekezo ya mpango wa taifa kwa mwaka wa fedha 2025/26 na mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2025/2026. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia mkutano huu pia waheshimiwa wabunge waliuliza maswali 133 ya msingi na mengine 491 ya nyongeza ambayo yalijibiwa na serikali. Hali kadhalika maswali 6 ya papo kwa papo yaliulizwa na waheshimiwa wabunge na kujibiwa na Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, pia katika bunge hili serikali imewasilisha miswada minne ambayo imeletwa na kusomwa kwa mara ya kwanza. Miswada iliyowasilishwa ni kama ifuatavyo. Mswada wa kwanza ni mswada wa sheria ya maendeleo ya sheria mbalimbali, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 ya mwaka 2024, The Written Laws Miscellaneous Amendment of 2024. Mswada wa pili ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2024, The Environmental Management Amendment Act 2024. Na tatu ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za kazi wa mwaka 2024, The Labor Laws Amendment Act 2024. Na mswada wa nne ni mswada wa sheria ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi wa mwaka 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile serikali kupitia Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji iliwasilisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2025/26. Mpango huo umejikita katika kuendeleza na kukamilisha utekelezaji wa afua zinazotoa matokeo ya maeneo matano ya kipaumbele ya mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile Mheshimiwa Waziri wa Fedha aliwasilisha mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2025/26. Na ikumbukwe kwamba mpango huo uliopitishwa na bunge lako ndio wa mwisho ambao unaenda kuhitimisha utekelezaji wa dira ya taifa ya maendeleo ya 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa wabunge kwa michango yao katika mpango huu pamoja na mwongozo wa maandalizi ya bajeti kwa mwaka 2025/26. Serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi itaweka mkazo katika maeneo ya miradi ya kielelezo yenye manufaa na matokeo makubwa na kujielekeza katika vipaumbele vya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2025/26. Vipaumbele hivyo ni kuchochea uchumi shindani na shirikishi, kuimarisha uwezo na uzalishaji wa bidhaa viwandani na utoaji huduma, pia kukuza uwekezaji na biashara, kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza rasilimali watu. Mheshimiwa Naibu Spika, niruhusu ninukuu maneno ya wanatasnia ya filamu na muziki kutoka Marekani, Bi Deborah K. Allen, aliyesema kwa tafsiri sio rasmi, hata kama una bajeti kubwa kiasi gani, huwezi kufanya kila jambo. Maana yake ni kwamba ni muhimu kuweka kipaumbele kwa masuala ya msingi ambayo yatakuwezesha kufikia ndoto zako bila kujali kiasi gani cha fedha ulichonacho. Mheshimiwa Naibu Spika, ninatoa rai kwa watendaji wote serikalini kuhakikisha kwamba vipaumbele vilivyoainishwa kwenye mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2025/26 vinatafsiriwa vema kwenye mipango ya taasisi zao ili kwa pamoja tuweze kufikia mwisho mwema wa dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nifanye mapitio ya taarifa ya kamati za PAC na LAC kuhusu hesabu zilizokaguliwa na CAG kwa mwaka wa fedha 2022/23 na taarifa ya kamati ya PIC kuhusu uwekezaji na mitaji ya umma kwa mwaka wa fedha 2022/23. Mkutano huu wa 17 wa bunge lako umepokea na kujadili kwa kina taarifa za kamati za bunge ikiwemo kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali PAC, kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC na kamati ya kudumu ya bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma PIC kwa mwaka wa fedha 2022/23 ulioishia tarehe 30 Juni mwaka 2023. Taarifa hizi za kamati zinazotokana na taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ninalipongeza bunge lako tukufu kwa kuchambua kwa kina hoja zote za ukaguzi zinazohusu matumizi ya fedha za umma pamoja na kutoa maazimio ambayo kimsingi ni maelekezo mahususi kwa serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, sote ni mashahidi kwamba serikali imeendelea kufanyia kazi mapendekezo yaliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi chini ya uongozi wa ndugu Charles E. Kichere, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Lakini vile vile serikali imeendelea kuzingatia maelekezo yote yanayotolewa na bunge lako tukufu kupitia maazimio na hoja zinazotolewa. Lengo la serikali ni kuendelea kutoa huduma bora kwa wananchi kwa kuimarisha utamaduni na uwajibikaji katika kusimamia na kudhibiti ipasavyo ukusanyaji wa mapato na matumizi. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja zote zimeainishwa kwa ajili ya utekelezaji. Hivyo basi, naziagiza wizara zote kuandaa kwa wakati taarifa za utekelezaji wa maazimio yote kulingana na mapendekezo yaliyotolewa na kamati ya Bunge na kuziwasilisha ofisi ya Waziri Mkuu ili iweze kuwasilisha taarifa ya serikali kwa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile napenda kuwakumbusha maafisa mahusuuli na watendaji wote serikalini kuhakikisha kuwa wanazingatia sheria, kanuni na taratibu za fedha za umma ili kutimiza ndoto na malengo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuwaletea Watanzania maendeleo endelevu. Mheshimiwa Naibu Spika, mwenendo wa utekelezaji wa bajeti kwa kipindi cha robo mwaka ya mwaka 2024/25. Serikali yetu imeendelea kusimamia makusanyo katika kipindi cha robo ya mwaka wa fedha 2024/25 ambapo jumla shilingi trilioni 11.55 zimekusanywa kutoka vyanzo vya ndani na nje ya nchi. Kati ya kiasi hicho, shilingi trilioni 7.93 ni mapato ya ndani, sawa na asilimia 99.4 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 7.97. Mapato haya yanajumuisha mapato yaliyokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania trilioni 7.09, mapato yasiyo ya kodi yaliyokusanywa na wizara na idara zinazojitegemea shilingi bilioni 518.32 na mapato kutoka vyanzo vya mamlaka ya serikali za mitaa shilingi bilioni 321.32. Mheshimiwa Naibu Spika, mafanikio hayo yanatokana na mikakati mbalimbali iliyowekwa na serikali. Mikakati hiyo ni pamoja na kuendelea kuimarisha na kuhimiza matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika ukusanyaji wa mapato na kuhamasisha matumizi ya mashine za kutolea risiti za kielektroniki. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kuipongeza Mamlaka ya Mapato Tanzania inayoongozwa na Bwana Mwenda na taasisi zote zinazohusika katika ukusanyaji wa mapato kwa kazi nzuri wanaoifanya. Aidha, niwapongeze wananchi wote kwa kujitoa kwa dhati na kuhakikisha kuwa wanalipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Vile vile wafanyabiashara wanapaswa kutoa risiti na wananchi kuhakikisha kwamba wanadai risiti kila wanapofanya manunuzi ya bidhaa. Niwakumbushe watendaji wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kuendelea kusimamia ukusanyaji wa mapato na utoaji wa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa ulipaji kodi kwa manufaa ya nchi yetu. Na kwa upande mwingine, nizikumbushe halmashauri zote nchini kuendelea kubuni vyanzo vipya vya mapato ili kuongeza wigo wa mapato ya ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha robo ya mwaka ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2024/25, ridhaa ya shilingi trilioni 11.67 ilitolewa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo. Matumizi ya kawaida yanajumuisha mishahara, kugharamia deni la serikali na matumizi mengine. Matumizi ya maendeleo yamejumuisha kugharimia miradi ya programu mbalimbali ikiwemo kuendeleza ujenzi wa reli ya kisasa SGR, ujenzi na ukarabati wa barabara, madaraja na viwanja vya ndege, mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere, miradi ya umwagiliaji, kuboresha shirika la ndege la Tanzania na mradi wa usambazaji umeme vijijini. Matumizi mengine ni kuwezesha mpango wa elimu bila ada, mitihani ya darasa la 7 pamoja na kidato cha 4, maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na maandalizi ya mashindano ya kuwania kombe la mataifa ya Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie masuala ya utabiri wa hali ya hewa kwa sasa hapa nchini. Mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa na athari ambazo tumekuwa tukizishuhudia. Msimu uliopita nchi yetu iliathiriwa na vimbunga na mvua za El Nino. Kutokana na athari hizo, serikali imechukua hatua muhimu za kurejesha hali kwa ukarabati wa miundombinu ya barabara, madaraja, makavati yaliyokuwa yameharibiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuridhia matumizi ya fedha shilingi bilioni 130 kwa ajili ya kurejesha miundombinu hiyo kwa dharura, ambapo kazi ilifanywa usiku na mchana. Lakini vile vile kutumika kwa fedha shilingi bilioni 868.56 kwa ajili ya kujenga miundombinu ya kudumu ili kuhakikisha mawasiliano yanarejea. Mheshimiwa Naibu Spika, katika msimu huu Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ilitoa utabiri wa mwelekeo wa msimu wa mvua za vuli kwa kipindi cha kuanzia Oktoba hadi Disemba mwaka wa 2024 na mwelekeo wa mvua za msimu zitakazoanza wakati wote ule kuanzia mwezi huu wa Novemba 2024 hadi Aprili mwaka 2024. Kutokana na utabiri huo, msimu wa mvua za vuli unatarajiwa kutawaliwa na vipindi virefu vya ukavu na mtawanyiko wa mvua usioridhisha. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kurudia hapa ili Watanzania waelewe kwamba msimu wa mvua za vuli unaotarajiwa utatawaliwa na vipindi virefu vya ukame na mtawanyiko wa mvua usioridhisha. Tathmini inaonyesha mvua za msimu zitakuwa na wastani hadi chini ya wastani na zinatarajiwa katika maeneo ya mikoa ya Kigoma, Tabora, Katavi, Rukwa, Songwe, Singida, Dodoma, kaskazini na mashariki mwa mkoa wa Lindi na kaskazini mwa mikoa ya Mbeya na Iringa. Mheshimiwa Naibu Spika, mvua za wastani hadi juu ya wastani zinatarajiwa katika mikoa ya Njombe, Ruvuma, Mtwara, maeneo ya kusini na magharibi mwa mkoa wa Lindi, kusini mwa mikoa ya Mbeya, Iringa na Morogoro. Na mvua nyingi zinatarajiwa katika kipindi cha nusu ya pili ya msimu ambacho ni Februari 2025 hadi Aprili 2025 ikilinganishwa na nusu ya kwanza ambacho ni Novemba 2024 hadi Januari 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi, upo uwezekano wa kujitokeza vipindi vifupi vifupi vya mvua kubwa ambako pia kunaweza kuwa na mafuriko, upepo mkali na ongezeko la joto. Hali hiyo inaweza ikasababisha athari mbalimbali ikiwemo uharibifu wa miundombinu.
Waheshimiwa, tuwe utulivu. Waheshimiwa, naomba utulivu ndani ya Bunge tusikize taarifa ya Waziri Mkuu.
Na nitumie fursa hii kuizielekeza kamati za maafa katika ngazi za kijiji, wilaya, mkoa na taifa kujipanga kikamilifu kukabiliana na changamoto za mvua endapo zitajitokeza. Nitoe rai kwa wakulima wote kutumia mvua hizo kulima mazao yanayoendana na upatikanaji wa mvua katika maeneo yao na kuzingatia ushauri na wataalamu wa kilimo. Na kwa upande mwingine, Watanzania wote tuendelee kujenga tabia ya kufuatilia taarifa za utabiri wa hali ya hewa pamoja na kuzingatia maelekezo yanayotolewa na serikali ikiwemo kuhama kwenye maeneo hatarishi na kufanya shughuli za kiuchumi na kijamii katika maeneo yaliyo salama. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati huu tukielekea kwenye kilimo, naomba kutoa taarifa ya uratibu na upatikanaji wa pembejeo. Kwa kuwa tunaelekea katika msimu wa kilimo, ninaelekeza mikoa na halmashauri kuhamasisha wakulima kujisajili kwenye daftari la mkulima na kuwapatia namba za usajili. Pia waendelee kuwahamasisha wauzaji wa pembejeo za kilimo kujisajili katika mfumo wa kidigitali ili waweze kuuza mbolea na mbegu bora za mahindi kwa wakulima kupitia utaratibu wa ruzuku. Mheshimiwa Naibu Spika, kadhalika ni waombe waheshimiwa wabunge wenzangu, mnaporejea kwenye majimbo yenu, endeleeni kuwahimiza wakulima wote wa zao la mahindi ambao hawajajisajili kwenye kujisajili kwenye daftari la mkulima. Daftari hilo linapatikana katika ofisi za vijiji, mitaa, na wakulima watakapojisajili watapata namba maalum ya mkulima watakaoitumia kununulia mbolea na mbegu za mahindi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie sekta ya elimu na hasa usimamizi wa elimu msingi. Ni dhahiri kwamba dhamira ya serikali kuhakikisha watoto wetu wote wenye umri kuanza shule wanaandikishwa na kumaliza mzunguko wao wa masomo kwa mujibu wa ngazi husika. Lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba tunajenga jamii ya Watanzania walioelimika, wenye maarifa, stadi na mtazamo chanya utakaowezesha kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa sasa inaendelea na maandalizi ya uandikishaji wa wanafunzi wa elimu ya awali na darasa la kwanza kwa kutumia maoteo yanayotokana na takwimu za sensa za watu na makazi ya mwaka 2022. Hapa matarajio ni kuandikisha watoto wa elimu ya awali zaidi ya milioni 1.8 na wanafunzi wa darasa la kwanza wapatao milioni 1.7. Zoezi la uandikishaji limekwisha anza na nitoe wito kwa wazazi na walezi kuhakikisha kwamba wanawafikisha kwa watendaji wetu wa vijiji kuhakikisha kwamba wanaandikisha watoto wao wale wenye umri wa kuanza shule wakiwemo watoto wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Naibu Spika, Naelekeza sasa wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kuwapangia majukumu watendaji wa vijiji na kata ili kuhamasisha walezi na wazazi kwenye maeneo yao pamoja na vikundi mbalimbali ya kijamii ili aweze kutoa elimu kwa wazazi na walezi umuhimu wa kwenda kumwandikisha mtoto kuanza masomo kwenye ngazi ya awali na darasa la kwanza. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile tunatarajia kupokea wanafunzi watakaoanza kidato cha kwanza kuanzia Januari 2025. Ili kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanaanza masomo kwa wakati mmoja, ninaelekeza viongozi wa mikoa na wakurugenzi wa halmashauri zote kusimamia kikamilifu ujenzi wa miundombinu inayotosha kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi hao ifikapo Januari 2025. Hali ya utoaji wa mikopo ya elimu ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali katika kuhakikisha upatikanaji wa fursa za masomo ya elimu ya juu pamoja na taaluma za kipaumbele kwenye vyuo vya kati imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya kutoa mikopo ya wanafunzi. Katika mwaka wa fedha 2024/25 serikali imetenga jumla shilingi bilioni 787.4 kwa ajili ya wanafunzi 245,799, ambapo hadi sasa jumla shilingi bilioni 600.6 zimetolewa kwa wanafunzi 189,641. Pamoja na serikali kuendelea kuongeza fedha za kukopesha wanafunzi, kumekuwa na ongezeko la wahitaji wa mikopo hiyo. Ili kukabiliana na changamoto hii, serikali inaangalia uwezekano wa kushirikisha sekta binafsi katika ugharimiaji wa elimu ya kati na elimu ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie maandalizi ya uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Uandikishaji na maandalizi ya orodha ya wapiga kura ya uchaguzi wa mamlaka ya serikali za mitaa ni takwa la kanuni za uchaguzi wa mamlaka ya serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Kanuni hizo zinaelekeza kuwa kutakuwa na orodha ya wapiga kura ambayo inatumika katika uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa serikali za vijiji na kamati za mitaa. Nitumie nafasi hii kuwapongeza wananchi wote waliojitokeza kwa wingi wakati wa uandikishaji. Vile vile nitoe rai kwa wananchi wote kama walivyojitokeza kwenye uandikisha, hivyo hivyo wajitokeze siku ya Jumatano tarehe 27 Novemba 2024 ili kupiga kura kwa kiongozi wanayoona anaweza kuwaletea maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa nitoe maelezo mahususi juu ya nishati safi ya kupikia. Kama mnavyofahamu kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Katika mkutano wa 79 wa Baraza la Umoja wa Mataifa mwezi Septemba 2024, Mheshimiwa Rais alipongezwa kwa kuwa kinara katika kuhakikisha malengo ya kuhamia kwenye nishati safi ya kupikia yanatimia ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa umahiri wa Mheshimiwa Rais, Tanzania imeombwa na kukubali kuwa mwenyeji wa mkutano wa ngazi ya juu wa nishati Afrika utakaofanyika tarehe 27 hadi 28 mwezi Januari mwaka 2025. Lengo la mkutano huo ni kuhamasisha ushirikiano mpana wa kufikisha nishati ya umeme kwa watu milioni 300 barani Afrika ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa Naibu Spika, jana tarehe 6 2024 niliamua kutembelea taasisi zetu zikiwemo kambi ya JKT Makutopora, shule ya sekondari ya wasichana Msalato na gereza la Isanga kwa ajili ya kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhusu matumizi ya nishati safi na salama. Mambo niliyobaini ni haya yafuatayo. Moja, kambi ya JKT Makutopora na makambi yote ya JKT yametekeleza kwa kujenga mifumo ya gesi kwa kushirikiana makampuni ya Taifa Gesi, pia kwa kushirikiana wakala wa nishati vijijini REA, wanatekeleza mradi utakaowapatia majiko bunifu na sufuria zake 291 kwa vikosi vyote vya JKT, majiko ya gesi na sufuria zake 180, mitambo ya biogesi 9 kwa mashine za kutengeneza mkaa mbadala 60, ambapo mafunzo kwa vijana kuhusu mitambo hiyo yataendeshwa na REA. Shule ya sekondari ya wasichana Msalato imetekeleza maelekezo hayo kwa kujenga mifumo inayotumia mkaa mbadala ujulikanao kama kuni poa, ambao unatengenezwa kwa kutumia maganda ya miwa na takataka za miti, ambao umewasaidia kupunguza gharama za uendeshaji eneo la jikoni kuliko ilivyokuwa awali. Nilielezwa kwamba zamani walikuwa wanatumia shilingi milioni 4.5 kila mwezi kununua kuni za kawaida, Lakini kwa sasa wanatumia milioni 1.3 kwa kutumia kuni poa ambazo zinaendelea kutekeleza mapishi kwenye jiko lao. Gereza Kuu la Isanga chini ya Jeshi la Magereza limeanza kutumia majiko banifu kwa kutumia mkaa rafiki unaotengenezwa na STAMICO. Jeshi hilo linaendelea kutekeleza mpango wa matumizi ya nishati safi ya kupikia chakula cha wafungwa na mahabusu gerezani ambao unahusisha vituo 211 yakiwemo magereza 129, ofisi 26 za magereza mikoa na vyuo vya magereza 4, makao makuu, bohari kuu, hospitali kuu ya jeshi, karakana, shule za sekondari Bwawani, kikosi maalum na kambi za magereza 47. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kuweka msisitizo wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa msingi huo, nielekeze masuala yafuatayo. Moja, taasisi zote zenye kuandaa chakula cha watu zaidi ya 100 zihakikishe zinatekeleza maagizo haya ya kuhamia kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia. La pili, Wizara ya Nishati iendelee kufanya ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa mkakati wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Tatu, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kote nchini wafanye ukaguzi kwenye taasisi zilizomo kwenye maeneo yao, mathalani majeshi, polisi, vyuo vya elimu ya kati na juu, vyuo vya wizara mbalimbali kama elimu, afya na kilimo, ili maeneo yanayopaswa kubadilisha mifumo yao ya nishati ya kupikia kwa vile yana idadi kubwa ya walaji wa vyakula. Aidha, wajasiriamali wanaopika chakula cha watu wengi kama vile kwenye harusi na maeneo mengine wahamasishwe ili nao wabadilishe teknolojia zao ili ziendane na matumizi ya nishati safi ya kupikia. Nne, niwaelekeze wakuu wa mikoa tena na wakuu wa wilaya wote ifikapo Disemba mwaka huu watoe taarifa ya utekelezaji ya kuonesha ni taasisi ngapi tayari zimetekeleza agizo hili. Hii ni kwa taasisi zote za umma na binafsi. Lengo ni kuhakikisha kuwa ifikapo mwaka 2033 asilimia 80 ya Watanzania wao wanatumia nishati safi ya kupikia ambayo ni gesi, umeme, makaa ya mawe, kuni poa zinazotokana na utengenezaji wa wajasiriamali kupitia takataka. Tano, wananchi wa Tanzania tuendelee kubadili mfumo wa maisha, hususan taratibu za kupika kwa kutumia nishati safi wakati wa kuandaa chakula ili kuachana na nishati chafu ya kupikia inayohusisha kuni na mkaa unaotokana na miti. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie michezo kwa eneo la mwisho. Serikali ya awamu ya sita imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kuwa sekta ya sanaa, utamaduni na michezo imeendelea kuleta tija na mafanikio makubwa hapa nchini. Mheshimiwa Spika, mikakati inayofanywa na serikali imekuwa chachu ya mafanikio tunayoendelea kuyashuhudia katika sekta ya michezo. Mikakati hiyo ni pamoja na kuendelea kutenga fedha katika bajeti ya kila mwaka ili kufanikisha mipango ya maendeleo ya sekta hiyo. Mheshimiwa Spika, bajeti ya serikali ya michezo imeongezeka kufikia shilingi bilioni 285.31 katika mwaka wa fedha 2024 ikilinganishwa na shilingi bilioni 54.74 katika mwaka wa fedha 2021/22. Ongezeko hilo ni kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya viwanja na huduma saidizi kwa ajili ya maandalizi ya mashindano AFCON 2027. Mheshimiwa Naibu Spika, maandalizi yake ya AFCON 2027, kama waheshimiwa wabunge mtakumbuka, serikali imeshaanza mchakato wa maandalizi ya mashindano ya AFCON yanayotarajiwa kufanyika mwaka 2027. Hatua za maandalizi zinatekelezwa kwa kuzingatia mpango mkakati wa utekelezaji wa maandalizi ya mashindano ya AFCON 2027. Miongoni mwa masuala yanayotekelezwa katika mpango huo ni pamoja na ujenzi na ukarabati wa miundombinu, uendelezaji wa masoko ya utalii, uandaaji wa timu za taifa, ulinzi na usalama, pamoja na mpango wa matangazo ya hamasa kwa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa miundombinu, serikali inatekeleza miradi ya ujenzi wa viwanja vya michezo ikiwemo kiwanja cha Arusha, vile vile inakarabati viwanja vya Benjamin Mkapa, Uhuru na Amani Zanzibar ili kukidhi vigezo vya mashindano ya CHAN yanayotarajiwa kufanyika mwezi Februari 2025 na AFCON mwaka 2027. Aidha, serikali inaendelea na ukarabati wa viwanja mbalimbali vya mazoezi vitakavyotumika katika mashindano hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii kutoa pongezi za dhati kwa wanamichezo wote walioshiriki katika mashindano mbalimbali Kitaifa na kimataifa na kuletea taifa letu heshima kubwa. Kama wahenga walivyosema, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Nitoe rai kwa wanamichezo ambao hawakufanikiwa kupata ushindi kujipanga upya kwa ajili ya kushiriki katika mashindano mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kutoa pongezi zangu kwa mshindi wa mchezo wa ngumi mwanamasumbwi Abdul Ramadhani Ubaya ambaye katika pambano la light heavyweight lililofanyika tarehe 25 Oktoba 2024 nchini Urusi alifanikiwa kumshinda kwa knockout bondia Ibrahim Estemirov kutoka Urusi. Vile vile nitumie nafasi hii kuwapongeza mabondia wengine ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee naipongeza timu ya taifa ya wanaume ya mchezo wa cricket kwa kufuzu mzunguko wa pili wa mashindano ya wanaume ya ICC ukanda wa jangwa la Sahara yatakayofanyika Machi 2025. Nawapongeza sana kwa ushindi huo na kuwatakia kila laheri katika hatua inayofuata. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeendelea kushuhudia wachezaji wa mpira wa miguu wakifanya vizuri katika mashindano mbalimbali ndani na nje ya nchi. Nianze kwa kuwapongeza timu za taifa vijana chini ya miaka 12 kwa kufanikiwa kutinga katika nusu fainali ya mashindano ya Female Universal Youth Cup yaliyofanyika Dignan nchini China. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza pia timu ya taifa ya wavulana chini ya miaka 16 kwa kushika nafasi ya pili katika mashindano ya FIBA kanda ya 5 Afrika yaliyofanyika hivi karibuni. Wakati huo huo, timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes imetoa kombe la CECAFA baada ya kuishinda timu ya Rwanda mabao 3-1. Vile vile katika mashindano ya nusu fainali yaliyofanyika tarehe 18 Oktoba 2024 uwanja KMC jijini Dar es Salaam na kufuzu AFCON 2027 25 AFCON 2025 27 badala ya kuifunga timu ya Kenya chini ya miaka 20 mabao 2-1. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie ushiriki wa vilabu vyetu kwenye mashindano ya kimataifa. Vilabu vya Tanzania vimeendelea kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa ambapo kwa msimu wa mwaka 2023-2024 Tanzania ilifanikiwa kuingiza timu 4 katika mashindano ya klabu bingwa Afrika, timu 2 za Azam na Yanga, na katika kombe la shirikisho timu 2 za Simba na Coastal Union. Aidha, timu ya Yanga na Simba zimefanikiwa kuingia hatua ya makundi katika mashindano ya klabu bingwa na shirikisho. Ninazipongeza, tunatakia mafanikio mema, na huku timu zetu za ligi kuu ya Tanzania tunashuhudia zikiendelea vizuri kupambana na tunawatakia kila laheri kwenye mashindano yao. Mheshimiwa Naibu Spika, napoelekea kuhitimisha hotuba yangu, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Spika na zaidi ya yote kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wenzangu kwa kuchangia mjadala wa bunge hili kwa kuzingatia manufaa makubwa ya ustawi wa taifa letu. Kama ambavyo mnafahamu, uwepo wa bunge hili ulikuwa ni muhimu ili kuweza kupata maoni na ushauri kutokana na hoja za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mapendekezo ya mpango wa taifa wa mwaka 2025/26. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile ninamshukuru katibu wa bunge, wasaidizi wake na watumishi wote wa bunge kwa huduma nzuri walizotupatia kwa kipindi chote tulichokuwa tukitekeleza majukumu yetu ya mkutano wa 17 wa bunge la 12. Lakini pia nawashukuru viongozi na watendaji wa serikali na taasisi zake kwa kuendelea kufanyia kazi masuala mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwezesha uwasilishaji wa hoja zilizotokana na mjadala ya bunge, na ninavishukuru pia vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kuhakikisha kwamba mipango ya bunge inaendelea kufanyika katika hali ya utulivu na amani. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee ni washukuru wanahabari kwa kufanya uchambuzi mzuri wa hoja za mwenendo na mwenendo mzima wa bunge letu na pia kuwahabarisha wananchi. Kadhalika ni washukuru madereva waliotuhudumia wakati wote tukiwa hapa bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka na swala la michezo, Mheshimiwa Naibu Spika, nishasema nimetakia timu zote za ligi kuu ziendelee vizuri. Na kwa leo nimetumia nafasi hii kuzipongeza tu timu za ligi kuu na hatua walioifikia, na tunawatakia kila laheri kwa mafanikio. Na kwa kuwa tunaelekea mwisho wa mwaka, hatutakuwa na mkutano mwingine ndani ya mwaka huu wa 2024.
Nitumie nafasi hii kuwatakia waheshimiwa wabunge wote, Watanzania wote na waumini wote wa Kristo sherehe njema ya sikukuu ya Christmas na heri ya mwaka mpya wa 2025. Niwatakie safari njema waheshimiwa wabunge wenzangu mnaporejea majimboni kwenu, na Mwenyezi Mungu awafikishe salama kwenye vituo vyenu vya kazi, na tuwatakie kila laheri na mpate mafanikio makubwa kwenye majimbo yenu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalize kama ambavyo nimemaliza, sihitaji kuongeza kitu kingine chochote. Mwenye macho haambiwi tazama. Na kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liahirishwe hadi tarehe 28 Januari 2025 siku ya Jumanne saa 3 kamili asubuhi katika ukumbi huu hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono na bunge zima. Waheshimiwa Bunge, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa uweledi wako, uwezo wako na utiifu wako kwa taifa hili. Hongera sana. Sasa nitawahoji. Wanaafiki bunge liahirishwe mpaka tarehe 28 Januari waseme ndio.
Ndio.
Wasiafiki waseme sio. Wale ambao hawakuafiki nawapa maelekezo waisubiri timu ya Tabora kuipokea hapa. Walioafiki wameshinda. Waheshimiwa wabunge, Katibu wa Bunge anaomba kuwatangazia waheshimiwa wabunge na watumishi wa Bunge kwa ofisi ya Bunge imeandaa jarida la Bunge toleo la 8. Jarida hilo pamoja na mambo mengine linaelezea masuala mbalimbali ya kibunge ikiwemo matukio yaliyojiri wakati wa mkutano 16 wa Bunge. Jarida hilo tayari limeshawekwa kwenye vishikwambi vyenu, naomba mfungue na msome.